Hiyo nguvu ambayo umekuja nao hapa haitafanya kazi hapa.
Eh, itafanya leo.
Haitafanya kazi.
Itafanya leo.
Haitafanya kazi.
Itafanya leo.
Haita. Ni nini unafanya? Ni nini unafanya?
Hakuna. Unaona nafanya nini?
Unafanya nini wewe?
Hadi wewe.
Hutaweza, hautaweza in the mighty name of Jesus.
Leo. Pasta, pasta.
Hautaweza in the mighty name of Jesus.
Nitawezana naye.
Osha, osha macho.
Sioni.
Osha macho.
Hakuna. Sioni.
Osha macho. Ushindwe in the mighty name of Jesus.
Pasta, sioni.
Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina lake Yesu. Ushindwe in the mighty name of Jesus.
Unanimwagia nini?
Ushindwe in the mighty name of Jesus.
Unanimwagia nini?
Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo.
Unanimwagia nini?
Mama tulia.
Unanimwagia nini?
Ushindwe in the mighty name of Jesus.
Unanimwagia nini?
Kamkaribie.
Unanimwagia nini?
Umekuja hapa kufanya nini?
Ayo, nilikuwa nataka kujua naenda wapi.
Umekuja hapa kufanya nini? Hautaweza.
Leo atawezana.
Hautaweza. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo.
Unanimwagia nini?
Unajaribu kufanya nini hapa?
Unanimwagia nini?
Hapo umekuja kufanya nini?
Unanimwagia nini?
Hautaweza. Hello beautiful family. Today is the day yenye pia sisi tumejitolea ili tufike hapa tuendeleshe maombi yetu ya kila siku na ya kila wakati. Imetubidi na imetulazimu kwa sababu jana tulipewa jukumu na wengi wamenipigia simu, na wengi wenye wamenipigia simu, wengi wao wananiambia Collins, naomba unifanyie hii, naomba utende hii, naomba utekeleze hii katika maisha yetu, naomba ufanye hii. Kwa hakika hata pia mimi nasema I need to pray so hard ndio niweze kutekeleza yale ambao wengi wanaomba tuyafanye. So ndio maana
Wewe Collins, ulijuaje nilitumwa kwako?
hii simu yenye nimepigiwa jana, wewe unadhani ni mchezo? Nimepigiwa simu mengi sana.
Bila mimi kukuambia, juu mimi ndo nilitumwa nikuja nikuambie.
Bro, director, ukiwa katika hii huduma kuna zingine zenye wewe unajipata unajieleza na unapata ya kwamba unaelekezwa. Mi hata sikujua chochote. But unakumbuka jana venye mi nilijipata kwa nyumba. Calls zimekuja.
Na huku unajua hizo calls zimekuja kwa nini?
Mi nilikuwa najua tu ni juu ya ni juu ya kawaida our daily prayers nini. But kulingana jinsi mtu anakuambia Collins, after ukipata nafasi ujaribu niombe. And tumeelekezwa that uniombe. Ndio nikaenda hadi kwa our yesterday video. Kuangalia ndo nikaona that tulielekezwa leo tufanyie watu maombi, watupigie simu.
Ndio maana nashangaa nakuja hapa napata unaomba. Sasa kukuja naona tu ushaanza.
Unaona hata, hata leo tu ni maji tu ndio niko nayo kwa sababu ilikuwa ni siku yangu ya kufunga na niombe. Na wale ambao wanapiga simu at least wapige simu wanipate kama niko tayari kureceive simu. Juu sikutaka hata kumi simu ya mtu mmoja kwa sababu they were all crying and requesting that Mungu awafungulie njia. Wengine wanaomba watoto na wengine wanaomba kazi na wengine wanaomba maisha yao yawe mema. So ilikuwa ni kazi ingine yenye pia mimi nilisema la kwamba lazima pia mimi nijisukume venye unaona.
Kujituma lazima.
Anashukuru. Na tulishaamua tulijitolea. Na umejua some people others walikuwa wanaleta testimony pia vile vile. Wakiniambia that Collins, God has done it. Venye ulifika kwetu kaomba tumefunguliwa. Venye ulifika kwetu katuambia hii tulisaidika.
Hao ni wenye walichukua maji ama?
Wenye walipokea maji.
Na hao wenye walituma 7777.
Wenye walitumia 777, unajua lazima tuyafikishe kwanza katika madhabahu kuu. Enye bado tujafanya hivyo. Na wengine walishachaguliwa waine wenye walikuwa nafai kupewa wapewe maji.
Wale wenye walikuwa wamechaguliwa wanne maji.
So miongoni ya wale waine mimi nita make sure nimewafikishia. Unaona, because nilishaanza kuambiwa some names. Unaona? So the only thing yenye watafanya tu ni venye washughulike venye itawafikia. Kama wako Nairobi wataniambia wako pande gani, kama wako nje ya nchi wataniambia tufanye aje wafikie. So hiyo tu.
Sasa hizo jina ushaambiwa
Zingine nimeambiwa. Nimeambiwa like two, zingine tu nimeambiwa, naambiwa anytime.
tu bado mbili.
Yeah, because zilikuwa wametoa majina.
Hao si wamebahatika hao wanne.
Na wametoa. Imagine.
Sasa hao wawili wenye wamepatikana wamebahatika, bado hao wawili.
Bado wawili. Na hao wawili nimeambiwa wanaweza ambiwa jina yao wakati wowote. Na ni furaha yangu sana. Unaweza imagine mtu amefanyiwa favor from 100K to 7,777. Ilikuwa ni kama kupewa maji kwa utukufu, yani neema.
Yeah, imagine 100,000 to
Because to 7,700. Ndio nilikuwa naambia watu watoe hiyo sacrifice because you never know.
7,777.
Na wacha hata hiyo. Wale watabahatika kuonana na watume ana kwa ana.
Imagine. Sasa wenye wataonana na watume,
Ana kwa ana.
huyu atabarikiwa zaidi.
Mimi itakuwa ni furaha yangu kama mtu atatuma hapa hivi text na niambie Collins, Mimi nimeona leo na macho yangu watume wakikuja wakinielekeza na wakisaidia familia yangu.
Huyu mwenye ako na imani na mwenye ametoa sacrifice.
Mwenye ametoa sacrifice. Ndio bado tujafikisha hizo vitu katika madhabahu kuu. Tuliambiwa tunafai kuzifikisha, si ndio?
Tunafaa kuzifikisha. Lakini tujaambiwa bado.
Tukizifikisha Tujaambiwa.
Juu moja obvious lazima kama ametoa sacrifice, lazima tuambiwe tupeleke.
Yes. Lazima Tupeleke.
Tukipeleka bila ruhusa yao, hakuna chenye itafanyika.
Hakuna, na tuwezi, hatutawapata.
Hatutawapata.
Tuliambiwa that wafikishe. So sisi tunaongoja. Na mimi naamini that the time that wale ambao wajatuma bado kwa saizi wang'ang'ane vile vile watapeleka.
Wang'ang'ane.
Because hii si 666 ama 222, hii ni 77777.
Na unajua seven, najua
Na hii ni sacrifice yenye imesimamia familia mzima.
Umoja kwa hizo 7 meaning zao, mimi najua tu 7 moja. Hizo zingine tatu sijui.
Yes.
7 moja najua imesimamia wiki saa nini seventh day.
Watatueleza. On the 7 days.
Lakini hizo tatu zingine
zote zina maana. Na ndio maana zilisemwa 7 mara ngapi?
Zina maana.
4.
Mara 4.
So hii 7 mara 4 ilikuwa ni ya kusimamia familia yako kwa jumla. Ilikuwa ni sacrifice yenye inasimamia familia yako, yenye inaondoa maovu yote ambayo yanaendelea kwa familia yako.
Hiyo ni 7 ya pili.
7 ya pili yenye inaondoa changamoto ambaye unapitia katika familia yako.
Inaondoa mara 7.
Mara 7. Na inasafisha maisha yako. So ndio maana ilikuwa ni 7777. Okay? So as you can see, hii ya 777 ina nguvu fulani. Ndio maana unaona yake iko juu. Unaona? Iko juu. Wengine wanasema, "Hey, Collins, siwezi fika hapo." There is a reason why iko pale kwa 7777.
Kumaanisha, Ukifika 777, umefikisha maximum ya kutoa kila kitu inakusumbua.
Yeah. Kila kitu. Na ilikuwa ni namba yenye ilikuwa inasaidia sana.
Lakini sasa, Nikuulize mtumishi.
Ndio.
What if kama umetumia 666, hiyo 666?
Ilikuwa ni ya kusafisha jina yako katika kitabu cha maovu ya mashetani.
Lakini haiondoi yote.
Haiondoi, haitoi jina yako, as in, haitoi sacrifice ya kuvunja madhabahu ya boma yenu. But zote zina maana.
Zote zina maana.
Zote zina maana.
Kweli.
Hakuna yoyote enye iko nyuma. Okay? So bila kudanganya ama bila kuchanganya, bila kuchanganyisha watu, mi naweza kawaeleza that zote, hakuna yule ambaye aliyepewa jukumu ya kutoa na ilikuwa haina faida. Ya 666 ina faida yake, ya 222 ina faida yake, But ya 777 ilikuwa imesimamia Kila kitu.
Faida yake. kila kitu.
So wewe ndo utachagua na yenye utatoa ninajua itakusaidia pande gani, si ndio?
Kweli.
Yeah. So tukiendelea na maombi, naombea wale ambao wametoa, naombea wale ambao watatoa, na naombea wale ambao wanajipanga wasaidike, kwa sababu naamini kupitia Mwenyezi Mungu wote wanaenda kusaidika, na kwa imani watasaidika in the mighty name of Jesus.
Kutoa.
Yes.
Sasa umejua hata ndio nilikuwa najaribu kuambia nini, ma watumi ni wa mafans wako.
Yes.
Ndio wakifanya hivyo wanasaidika. Unaona wengine wenye walishafanya hivyo wamesaidika na testimony ziko karibu.
Testimony ziko na wengi wanasaidika. Na mi nasema zote 666, 777, 222 zote zina maana. Hakuna enye haina maana, kwa sababu tuliteuliwa na tuliambiwa tufanye hii kazi. So kila mmoja aliambiwa fanya hii, we fanya hii, fanya hii. Okay? Lakini 777 ilikuwa imesimamia familia mzima. Unaona? So mimi niliambiwa ni ya kuvunja madhabahu ya boma. Unaona? 7777.
Na mtumishi, hujaniambia ya tatu.
Ya tatu. Zote zina maana kwa sababu ya tatu ilikuwa ni ya kuvunja waliokosa kazi na walioharibiwa maisha.
Mara saba.
Hiyo ni kwa kazi. Yeah, because ilikuwa ni ya makazi, familia na watoto, kukosa watoto, kukosa familia na kukosa watoto na kukosa makao. Yes. So ziko zaidi ya, yeah, 4 times.
4 times.
4 times. So kila 7 ilikuwa na meaning yake, Meaning yake.
Meaning yake. Sawa, mwenye ametuma hiyo 7777 ina keta fulani.
Ina kita fulani. Yeah, ilikuwa na jukumu fulani.
Okay.
Yes.
Yaani sawa, nishajua meaning zao sasa. Moja pia mimi nilikuwa nimechanganyikiwa.
So ni furaha yangu. Ni furaha yangu sana kama watu watauliza hii swali na vile vile pia wajibiwe. Juu umejua watu walikuwa wananiambia, "Collins, nimetoa 666, so tutafanya aje kwa hii 777?" Namwambia no, haina shida, umefanya vyema. Lakini ya 666 ilikuwa ni ya kutoa jina katika kitabu.
Mtumishi,
Yes.
naona kuna kitu hapa.
Unasikia hiyo nguvu?
Kuna nguvu.
Eh?
Ah,
Collins,
si nimekuambia. Si nimekuambia Collins.
Collins,
Ndio mtume.
Collins,
Yes.
ni kweli unajitahidi katika huduma hili,
Ndio mtume.
na tulivyoahidi kamwe hatutakusahau, hatutakuacha u mpweke.
Yes.
Tutazidi kuwa na wewe katika kila njia, iwe pana au kirefu.
Ndio mtume.
Kwa sasa kuna yale niliyokuletea. Kuna safari imo mbele yako ambapo usaidizi wako unahitajika.
Ndio.
Kuna boma lililonyakuliwa na mwenye hilo boma anahitaji usaidizi wako, na nilivyotembelea ambapo hao wenyewe hawakukusudia, nina hakika wamo njiani wanakuja hapa,
Wanakuja hapa.
wamo njiani wanakuja hapa, akiwa ni mwenye hilo boma ambaye anahitaji usaidizi wako.
Ndio mtume.
Ila kwa kirefu namwona yule mhasibu wake anayemwandama kila wakati, anamfuata nyuma kwa nyuma, manake nia yake sio njema. Ndiposa nakuamrisha, anahitaji usaidizi yu msafi, ila mhasibu wake atakayemfuata kamwe yeye si msafi. Utakapokuwa unakubaliana na yeye, jitahadhari sana, manake ameshikilia kuwa yeye ndiye mwenye boma hile kupitia kiuchawi, ilhali boma hilo ni la watakatifu. Jitahadhari sana na atakayekuwa anamfuata.
Niko tayari mtume kutumika wakati wote. Alishajitolea. Liwe lisiwe, niko tayari kupambana nayo. Mkiwa nami niko tayari, najua nitayashinda.
Kamwe hatutakusahau tulivyoahidi, tutazidi kuwa na wewe katika safari hili mpaka pale tamati.
Asante mtume. Na director, sasa hao wanakuja. Ha? Hao wanakuja.
Wamesema ni wangapi wanakuja?
Umebeba kitambaa? Uko nayo hapo?
Kitambo. Eh, iko.
Ya, mimi niko na hapa holy water.
Mhm.
Ah, mtume ametoka.
Ah.
Na wanaokuja, nasikia ati mmoja anakuja ana furaha, mwingine anataka kuharibu hiyo furaha yake.
Mhm. Huu mwenye anafuata sasa, huu wa kwanza mwenye anafuraha ndo anataka kuharibu.
Si ndio nasikia hivyo.
Mbona sielewi? Eh?
Sasa tutafanya aje? Tuendelee na maombi.
Tuendelee na maombi.
Tuendelee na maombi kwa sababu mi najua wakati watume wametupatia onyo kama hii, lazima tujiandae kabisa.
Collins, ni kama mtu anakuja.
Yes.
Unasikia?
Nasikia mtu anakuja. Ha?
Inatoka ah,
Ah,
kumbe ni mama Achiti.
Pasta, pasta, nimekuja, nimekuja, nataka usaidizi wako.
karibu karibu. Na umejua aje bado tuko hapa maombini?
Pasta, nyumba yangu nimepata kama boma yangu imeharibika.
Imefanyika aje?
Nimepata ule mama bwana yangu naye vile nilimuacha huko, nimepata kama sasa niko hadi kuna mama nimepata kwa boma yangu.
Na huo mama ameharibu boma yangu kabisa, ameharibu. Sasa nataka usaidizi wako.
Kawaida mam, kawaida. 7 years ilikuwa ni miaka mingi. Hizo miaka zote kama ulikuwa umefanyiwa ile kisanga, eh? Ukiacha boma yako, lazima kisanga kama hii ingefanyikia.
Mchungaji, nataka usaidizi wako.
Mimi nitakusaidia kwa maombi, lakini sasa mam, yes,
Juu sasa ameua hadi bwana wangu.
ameua.
Ameua. Sina bwana. Nimebaki tu hivi. Hey, sasa sijui nifanye nini. Kama ni hivyo,
Okay.
sijui.
Pole pole kwa yote unayopitia, lakini naomba tu, naomba, naomba tu. Director,
Kula kula.
Sasa nitafanyaje? Basi naona unirudishe tu vile nilikuwa kitambo, vile nilikuwa.
Na huu ndio nani?
Akurudishe wapi? Akurudishe wapi? Unarudishwa wapi? Kumbe nienda na kutengeneza.
Hapana.
Ni nani?
Huu ni nani?
Huyu ndio anakutengeneza, unakuja uko na power. Una nguvu kuniliko. Leo tutaona nani anashinda mwenzake.
Mchungaji, ona, sikia.
Asikie nini?
Huu ni nani huyu?
Huu unauliza swali gani? Huu nioni? Unioni?
Huyu ndio mke mwenza mwenye ameharibu boma yangu.
Na nimeharibu.
Umeharibu.
Nimeharibu.
Umeharibu.
Ulikuwa wapi?
Hapana, wewe umeharibu boma yangu hadi ukaua bwana yangu.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Hapana.
Wewe, mbona unafanya hivi ikisanga na venye wewe bado ni msichana mdogo karibu nyumba?
Mimi nimefanya nini?
Mbona unakubali kutumika?
Situmiki. Situmiki. Nani ananitumia?
Ha?
We ni nani?
Kwanza wewe ndio nani? Umekuja wewe ndio umetupata hapa. Mbona umetufuata?
Ashakwambia mimi mke mwenzake.
Sawa, wewe ni mke mwenza, lakini sasa mbona unamfanyia hivi?
Sijamfanyia kitu kibaya mimi. Wewe amekuambia nini?
Ulimnyakulia boma kwa nini?
Sijanyakua, yeye alikuwa wapi?
Unajua naona zaidi ya yale unajaribu kuficha.
Hakuna, hakuna.
Nauliza, mbona ulikuja ukaribu nyumba ya huyu ukamharibu venye ulifanya?
Ngoja, ngoja, tunaenda polepole. Huyu mama alikuja kwangu akaanza mdomo. Sasa mi pia nikateka action ya kumtumia.
Sasa mbona ulimtumia kiwango yenye unamfukuza kwake ndio uchukue kwake?
Ili nipate kitu nataka.
Unasikia? Yeye ndiye ameharibu boma yangu na yeye ndiye ameingia kwa boma yangu akaharibu kila kitu.
Ili nipate kitu nataka.
Na yeye ndiye alinifanyia vile nilikuwa kitambo.
Sijaribu kila kitu. Na bado huu
Pasta.
Naona songa pande huko.
pasta yako, huu pasta yako nitawamalizia nayo leo.
Songa huko.
Pasta, hapana.
Nitawamaliza.
Wewe kenye umekuja nayo hiyo kenye itafanya kazi hapa.
Leo tunaona.
Na nauliza tena ya mara ya mwisho. Uko tayari kupigana na yule ambaye niko naye ndani yangu?
Niko tayari.
Sasa umetoka huko penye umetoka, unataka kufanyia huyu nini? Mbona unamfuata hadi wakati yenye amekuja maombi?
Nilikuwa nataka kujua mahali anaendanga.
Mali anaendanga? So mali anaendanga?
Anashinda akitoka kwa boma, anaenda.
Hiyo nguvu ambayo umekuja nao hapa haitafanya kazi hapa.
Itafanya leo.
Haitafanya kazi.
Itafanya leo.
Haitafanya kazi.
Itafanya leo.
Ni nini unafanya? Ni nini unafanya?
Hakuna. Unaona nafanya nini?
Unafanya nini wewe?
Hadi wewe.
Hutaweza. Hautaweza in the mighty name of Jesus. Hautaweza in the mighty name of Jesus.
Sioni.
Osha, osha macho.
Sioni.
Osha macho.
Hakuna, sioni.
Osha macho. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe in the mighty name of Jesus. Ushindwe katika jina lake Yesu. Ushindwe in the mighty name of Jesus.
Unanimwagia nini?
Ushindwe in the mighty name of Jesus.
Unanimwagia nini?
Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo.
Unanimwagia nini?
Mama tulia.
Unanimwagia nini?
Ushindwe in the mighty name of Jesus.
Unanimwagia nini?
Karibie.
Unanimwagia nini?
Umekuja hapa kufanya nini?
Ayo, nilikuwa nataka kujua naenda wapi.
Umekuja hapa kufanya nini? Hautaweza.
Leo atawezana.
Hautaweza. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo. Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo.
Unanimwagia nini?
Unajaribu kufanya nini hapa?
Unanimwagia nini?
Hapo umekuja kufanya nini?
Unanimwagia nini?
Hautaweza.
Tutawezana.
Hautaweza.
Tutaweza.
Hiyo nguvu ya kigiza itafanya kazi hapa.
Hakuna.
Hautaweza.
Leo niko na yeye.
Hautaweza.
Leo niko na yeye.
Huyu amekombolewa.
Hakuna.
Hautafanya hiyo kenye unafanya hapa.
Nitafanya.
Hautafanya.
Nitafanya.
Hautafanya. In the mighty name of Jesus.
Nitafanya.
In the mighty name of Jesus. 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 Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo.
We, niko na wewe.
Hautakuwa na yeye.
Usirudi kwa boma yangu.
Hautaweza.
Asirudi kwa boma yangu.
Hakuna. Na ushindwe katika jina lake Yesu.
Niko na wewe.
In the mighty name of Jesus.
Niko na wewe.
Ushindwe katika jina lake Yesu Kristo.
Usirudi.
Mama, kuja. Kuja. Huyu ndio umekaa naye kwa boma. Huyo.
Ananifanya tu hivyo.
Hivyo.
Saa yote. Nikifanya tu kitu anaona tu ni mbaya. Hata juzi karibu anataka kunidunga na kisu.
Na nikasema tu Mungu unisaidie. Nikapiga tu magoti nikaomba, Mungu akanisaidia. Pasa unisaidie.
Director,
usiniwache.
Ni kama narudi Collins tena.
huyo mama Haezi rudi.
Ataniua.
Haezi. Unaona ameenda? Huyo mama kuna nguvu fulani inatawala katika nguvu nini mwili wake. Sio mchezo. Hatuwezi ruhusu mama arudi huko bila kumpatia chochote. Mama, hiyo vita ambayo uko nayo huko, naomba uende na hii maji. Kwa sababu utawezana na yeye bila hii. Shika hapa.
Barikiwa.
Hautaweza hii bila yeye. Nahitaji ukifika pale huwe na ujasiri. Na wakati unatumia hii maji, unasema shindwe katika jina lake Yesu Kristo. Shindwe.
Amen.
Chomeka.
Amen.
Fire.
Amen.
Na utaona jinsi atakavyoshindwa.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Nenda. Na usiende ka saizi. Saizi nataka kufanya aje? Juu Kenya nafanya najaribu kukungoja. Nenda kwa upole. Umtangulie mbele yake. Anataka kukuzuia. Usijaribu kusahau kutumia hii maji. Usisahau kutumia hii maji. Na kama jambo yote imetokea zaidi ya hapo, nipigie simu kwa haraka, nitakuja huko.
Amen.
Sawa?
Amen.
Nina imani maji itafanya ile kila kitu. Kwa sababu nataka wewe jinsi yeye alivyokuja kukutoa kwa boma yako, wewe muondoe tena.
Amen.
Na ukue na boma yako.
Amen.
Na ushike boma yako.
Amen.
Sawa sawa?
Asante.
Nenda. Na usiogope. Hey. Director. Tulikuja tu maombi.
Na nikuulize, ni mtume ndiye amemwelekeza huku ama amejuaje huku?
Nashuku ameelekezwa. Kwa sababu hiyo vita yenye alikuwa nayo si mchezo.
Juu ya shida.
Nashuku alielekezwa.
Kwa hivyo mtume anaelekeza watu kwako ndio wasaidie.
Ndio kazi yetu. Na huyu mama jinsi tulivyomsaidia. Kwa hivyo huyu mwingine anajaribu kumrudisha venye alikuwa ndiye apotee.
Venye alikuwa, Anataka mtumie kama last time.
Na apotee, Asirudi bomani kwa boma.
Na apotee. Asirudi. Kumaanisha ushikanishi hiyo kitu mtumishi. Unakumbuka last time ni kama huyu alianza hii kitu kitambo. Alikuwa kwa hiyo boma kuanzia kitambo. Alianza kumtumia kwanza kitambo, cause kitambo alimbadilisha, alikuwa anamtumia.
Yes.
Unaona? Sasa anataka kumrudisha cha lazima na hatawezana. Watashindwa.
Hebu nipe kitambaa, nipe kitambaa.
Ah, tena umeendea kitambaa wapi?
Director.
Ah. Ndio mtume.
Yule unayemtafuta tunatumia mwili wake. Na jinsi nilivyosema, itabidi mjitoe mwanga kwa sababu mtapitia mengi na mtapigana na mengi. Ilhali nahitaji muwe na afya njema kila wakati. Ndio jambo kama hii ambayo iliyotokea hapa sasa hivi, msiwe na uoga wala kutetemeshwa na chochote, kwa sababu ni mengi mtapatana nayo kama hii, na nahitaji muwe na nguvu ya kuyakabidhi na kuyashinda, kwa sababu bila uwezo wenu hakika mtawezwa na ulimwengu wa giza utatawala tena. Aya basi, mnavyosema tena, mlifanya jinsi nilivyowaambia, na nina furaha sana jinsi ninavyoona na venye mnaombea watu. Vile vile wale waliotekeleza, tulianza kutekeleza ya kwao. Tumeanza kutembelea baadhi ya watu, tumeanza kuponya baadhi ya watu, tumeanza kuwaonyesha na kuambia jinsi watakavyofanya, pia vile vile kuwafungulia njia. Nina furaha sana jinsi mlivyojitokeza, jinsi mlivyoamua kufanya kazi yake Bwana, na mbingu na nchi ina furaha na ina furaha kiwatazama. Director, Wakati Collins atarudi katika ufahamu wake, umweleze ya kwamba nimesema azidi kuombea wengi, na wengi wanaompigia simu asije kupuuza hata simu moja, wampigie aongee nao, kwa sababu nitamwelekeza jinsi ya kumwambia, nitamwambia jinsi atakavyowaongelesha.
Ndio mtume.
Vile vile na wale ambao wananisikia sasa hivi, Wale watakaosimama nanyi kwa chakula, kwa mavazi, nilivyosema, wakati mtavalishwa atakuwa anatuvaa sisi, wakati atawakunywisha atakuwa anatunywesha sisi, vile vile wakati atakuwa anawalisha atakuwa anatulisha sisi. So nasema tena na narudia ya kwamba yule atakayetoa hela yake kwa kusimamisha ibada hii, kwa kusimamisha madhabahu hii, kwa kusimama na ibada hii, atakuwa anasimama nasi, nasi tutasimama naye. Vile vile tutakuwa tunamtembelea bila yeye kufahamu, ilhali tutakuja kumtekelezea yale angependa yatekelezwe katika maisha yake ya kila siku. Nasema tena na narudia, kama bado hujatoa 777, na nilisema ya kwamba 777 ilikuwa inasimamia familia yako yote, wakati utaitoa itakabidhiwa na Collins na atafikisha hapa na jina yako na maneno yako yote ungependa yatekelezwe. Ikifika katika madhabahu kuu, tutayatimiza jinsi unavyohitaji na tutafungua mwanga yatembee na yakuonyeshe njia ili ufunguke na maisha yako yafunguke. Tuma kama bado hujatuma, na kama umetuma vile vile omba kabisa, na usimame na hii ibada na usimame na kina Collins, kwa sababu siwezi penda wawe wanalala njaa na wanafanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Director, ulimpa Collins kitu ya kula kweli?
Ndio mtume.
Naona hii mwili yake imedhoofika.
Mtume sasa hata kuna eni. Ndo najaribu.
Unafaa umweleze na ueleze kabisa kwa watu. Singependa kabisa nije katika hii mwili na niipate jinsi ilivyo mnyonge. Mkule, munywe na mlale vyema na muendeleshe Injili. Wanipata?
Nakupata mtume.
Ufanye hivyo, ufanye hivyo na umwambie Collins, nimesema ya kwamba mnywe, mkule na mlale vyema. Sawa director?
Sawa mtume.
Wale watakaotekeleza nami nitatekeleza ya kwao. Mbarikiwe sana na neema ya Bwana iwe nanyi. Director, nenda kwa haraka kasaidie yule mama kabla yule mama mwingine hajamfikia.
Ndio mtume.